Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Yeah, shoboy hapa Stefano Tem. Hopefully kwamba uko poa, endelea kuenjoy life na issue yangu mimi hapa ni kusogezea wewe zote ambazo zina trend mitandao na kila sehemu. Ni follow kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Mimi hapa natumia jina moja tu, yani Stefano Temvevo. Ukinifollow kule utakuwa umetisha zaidi, au sio? Na baki ni business issue ambayo ina trend kila kona ni kuhusiana na mtu mzima Richard Mavoko kwamba ameshinda kesi yake dhidi ya WCB Wasafi. Hicho ni kitu ambacho kina pop up na kutrend sana baada ya leo hii mtu mzima Richard Mavoko kuweza kutimba pande za BASATA na kuweza kuchukua kibali pale kama msanii cha mwaka mmoja. Ni kitu ambacho kimeweza kuzungumzwa na muhusika wa BASATA mwenyewe na kusema kwamba wameweza kumkabidhi Richard Mavoko kibali cha msanii kwa mwaka mmoja. Lakini ukiacha mbali hiyo, ameweza kuulizwa moja ya swali na waandishi wa habari kwamba ni vipi kuhusiana na yeye kushinda kesi yake kuhusiana na WCB Wasafi, lakini mhusika kutoka BASATA alisema kwamba kwa upande wake anavyojua BASATA sio mahakama, kwa hiyo haihusiki na kesi za mtu baina ya mtu, ambali kitu ambacho wanakifanya wao ni kwamba wanatoa vibali kwa ajili ya wasanii na kusimamia wasanii. Kwa hiyo ndio kitu ambacho aliweza kufunguka mtu kutoka BASATA. Lakini pia back in the days tukaweza kuona masaa machache baadaye dada yake na Richard Mavoko, na maanisha Doki, aliweza kuposti moja ya posti ambayo ameandika kwamba was well thanks God, akimaanisha kwamba kila kitu ambacho walikipangilia kimeenda vizuri sana na kumshukuru Mungu. Na hii ni baada ya kuposti picha ambayo walikuwa wameenda BASATA na kukabidhiwa kama vile ndo cheti nadhani certified kwamba Richard Mavoko amekuwa msanii officially na kitu kama hizo, lakini pia nadhani ni leseni hapa kama sijakosea. Na pia ukiacha mbali hiyo, chini nikaona kuna moja ya comment ambayo nilikuwa na showcase kama ningeruka nayo, ni mshikaji anajiita Swahili News, anasema kwamba tatizo sio kujitoa au kushinda kesi, shida ni mziki wake kupenya, hapo ndo tatizo na hisi tutamsahau. Mimi nikaona maybe jamaa amezungumza sahihi sana, lakini haitakuwa mbaya kama ile ilikuwa kama swali kwa sisi wote kwa ujumla, tukalidiscuss hapa na kujua nini ambacho unakiwaza kuhusiana na jambo hili ambalo ameweza kulizungumza mshikaji. Kwa upande wako, je, unahisi kwamba kama kweli Richard Mavoko akitoka pale WCB Wasafi, na maana atashindwa kutoboa katika game yake, au una mawazo gani, una mtazamo gani kuhusiana na hili swala? Just drop your comment hapo chini kwenye comment section, utakuwa umetisha zaidi. Gonga like kwenye video, pia subscribe channel yangu kama bado ni follow kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Mimi hapa natumia jina moja tu, yani Stefano Temvevo. Ukinifollow kule utakuwa umetisha zaidi. Na what more can I say? Binafsi hapa mimi sina la ziada zaidi ya kusema kwamba na macho, bye.